Mwanamume mara nyingi hutumia sana logic, maarifa yake katika kuyaendea mambo. Mwanamke anatumia hisia. Wanaume hawezi kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza kufanya vitu vitano, sita, saba kwa wakati mmoja. Hayo huo ni mauhiba Mwenyezi Mungu amewapa. Lakini mwanamume usimpe mambo matatu, manne, matano kwa wakati mmoja, hawezi kufanya. Atashika moja tu. Wewe kama una la msingi la kumwambia, mwambie la msingi, yale mengine yaache. Sasa usipomwelewa mume wako kwamba akaumbika hivyo, unaweza kuona anadharau au anachagua mambo. Lazima ujue utamwendea kwa tatizo gani kubwa, ili umweleze lile kubwa la msingi ndio alishughulikie. Utafiti rasmi umefanywa kwa wanaume wengi kwamba hivi nyinyi wanaume wanaulizwa, kitu gani ambacho nyinyi mnadhani mnakitarajia kutoka kwa wake zenu? Kitu gani mnadhani ni kitu gani kina mama? Kitu gani cha kwanza? Tulivu. Mwingine? Upendo. Mwingine? Kuheshimiana. Hicho ndio cha wanaume wanakitaka. Hawataki sijui mapenzi yenu, sio. Yani kitu cha kwanza mwanamume anachotaka ni heshima. Ukimpa hicho, vitu vingine vinavyofuata vyote rahisi kabisa. Lakini ukimnyima hicho kitu cha kwanza, heshima, mpe chochote unachotaka kumpa, bado hujafikia katika daraja ni.